And tell the world what's happening at Just.
Kwingineko, watu watatu wamekamatwa na kufikishwa mahakamani mjini Malindi kwa kosa la kuuza dawa za wadudu zisizoruhusiwa humu nchini. Bodi ya kuthibiti dawa za wadudu nchini PCPB imewataka wamiliki wa maduka ya kuuza dawa hizo kukoma kuuza dawa zilizoharamishwa. Akizungumza nje ya mahakama ya Malindi, mkurugenzi wa bodi hiyo ukanda wa Pwani Stanley Ng'ang'a amesema bodi hiyo kwa sasa inaendeleza msako mkali kote nchini ili kuwanasa wafanyabiashara wanaouza dawa hatari. Ng'ang'a anawataka wakazi kuwa makini wanaponunua dawa za wadudu, akisema baadhi ya dawa zinazopatikana sokoni zilipigwa marufuku na idara hiyo. Wawili kati yao wamepigwa faini ya shilingi 10,000 kila mmoja ama watumikie kifungo cha miezi 6, huku mmoja akiachiliwa huru.
Maduka matatu ambayo yalikuwa yanauza dawa ambazo hazijasajiliwa na pia walikuwa hawana vibali kutoka Pest Control Products Board. Kwa hivyo watatu hao waliweza kukamatwa na sahihi leo wameletwa kotini hapa Malindi. Kwa hivyo wananchi, tunawaomba mkapate kununua dawa hizi za wadudu kwa agrovets ambazo zimepatiwa vibali ama leseni za kuuza dawa hizi, kwa sababu maduka haya kama idara ya PCPB huwa tumezifanyia ukaguzi na tumethibitisha kwamba dawa zile ambazo zinauzwa pale ndani ni dawa zile ambazo zimeruhusiwa, utendaji kazi wake unajulikana, ubora wake unajulikana na usalama wake pia unajulikana.